Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Azam Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Azam wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mechi imeweza kupewa jina la Mzizima Dabi, ambapo mpaka muamuzi wa kati Risasi anapuliza kipenga chake kuashiria mchezo huo umemalizika. Basi timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1 na timu zote zimeweza kuambulia alama moja, ambapo kwa upande mwingine goli la klabu ya soka ya Azam lilifungwa dakika 38 kupitia kwa Rogers Kola, huku goli la kusawazisha la klabu ya soka ya Simba lilifungwa katika kipindi cha kwanza dakika 45 kupitia kwa Rogers Kola akipokea krosi safi ama faulo safi iliyopigwa na Shomari Salum Kapombe, show me the way. Na katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba bado inaendelea kushikilia nafasi ya pili, huku wanaongoza ligi ni Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo 24, Yanga wameshinda michezo 18, wamedraw michezo 6, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga Sports Club wana mabao 37 wakiwa wameshinda mabao 6, goal difference ni mabao 31 na pointi 60. Lakini Simba amecheza michezo 24, ameshinda michezo 14, amedraw michezo 8, Simba amepoteza michezo miwili. Simba Sports Club ameweza kufunga mabao 32 na yeye kuruhusu mabao 11. Simba goal difference ni mabao 21, ana pointi 50, ikiwa michezo tayari ameshazingana na Yanga mwenye pointi 60. Kwa hiyo Simba mpaka sasa anazidiwa pointi 10 na klabu ya soka Yanga. Mchezo unaofuatia wa Yanga ni dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza, mchezo utapigwa katika dimba la Mkapa siku ya Jumamosi, na mchezo unaofuatia wa Simba ni siku ya Jumapili dhidi ya Geita Gold katika mkoa wa Iringa. Sasa mara baada ya mechi kumalizika, kuna tukio lilijitokeza dakika ya 57. Tukio hili ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Dennis Kibu kuunawa mpira ndani ya boksi, ambapo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kulitafsiri tukio hilo kwamba ni penati ya halali ambayo klabu ya soka ya Azam Football Club iliweza kunyimwa, kwa sababu ukiangalia wakati mchezaji wa klabu ya soka ya Azam anapoenda kupiga ule mpira, huyu si mwingine ni Mudathir ya Abbas. Mchezaji Dennis Kibu aliweza kuinua mikono na alitakiwa ifiche nyuma mikono yake, kwa hiyo akaweza kuuzuia mpira ule kwa mkono. Kwa hiyo kwa upande mwingine Azamu wameweza kunyimwa penati ya halali kabisa. Tukienda kujiridhisha kupitia katika mambo 10 kutoka kwa Ali Kamwe, jambo lake la 9 anasema hivi: Dennis Kibu alishika mpira, ilistahili kuwa penati, pengine mwamuzi Risasi hakuwa kwenye position nzuri ya kuliona tukio, lakini Azamu walistahili kupata ile penati. Lakini tukiachana na Ali Kamwe, mchambuzi mwingine Jemedari Saidi naye pia ameweza kupigilia msumari. Jemedari anasema hivi: penalty no doubt, akimaanisha kwamba Azamu walistahili kupata penati kabisa bila ulalamishi wowote. Akaendelea kuandika hivi: Azam FC was denied a clear penalty, akimaanisha kwamba Azamu ameweza kukataliwa kabisa penati ya halali. Kisha Jemedari akaendelea kuandika hivi: unintentional by the referee, he was having a good view of the action maybe, akimaanisha kwamba kwa kumalizia labda refa hakuwa katika eneo zuri la kuweza kuliona hilo tukio. Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa Juma Ayo, mchambuzi wa soka, naye pia ameweza kusema hivi: leo Azamu wamejipapatua sana, ingawa kwa hili tukio walistahili kuzawadiwa penati. Kibu alinawa clear kabisa. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa mchambuzi wa soka Juma Ayo. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda kupitia shirikisho linalosimamia mpira miguu Tanzania kupitia kwa bodi yake TPLB watakapoenda kukana kuona Azamu haijatendewa haki, basi refari Hery Sasii huenda akakumbwa na gazia ya kufungiwa kwa kushindwa kuzitafsiri zile sheria 17 za mpira wa miguu. Tunaona makocha wengi, marefa wengi, wachezaji wengi, malazimeni wengi wanahukumiwa kwa kushindwa kutimiza zile sheria 17 zinazotakiwa kufuatwa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa maana nyingine huenda tukio hili likamhukumu Hery Sasii kufungiwa kwa sababu ya kushindwa kutafsiri sheria 17. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako una nchi ya kuongelea kuhusiana na tukio hili la Azam kunyimwa penati. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.